Unayemtaka. Nikiwa nafundishaga mabinti nawaambia, wewe unaona umri wako wa kuolewa umekaribia, unavaa kiajabu, unajibu kila mtu kiajabu, unapishana na mama, unawajibu vibaya. Hawa mama ndio wamezaa watoto. Alafu unakuta siku kijana amekuona, anaenda kumwambia mama, nimemwona binti fulani, anamwambia yupi? Kama sio mimi mama yako, wale wako mlete. Kisa ulimtukana ulipokutana naye mashineni. Unamkuta pale, mama umenikuta, umenikuta. Hivi wamama wengine wanagubu, si umenikuta hapa nimetangulia. Mtoto anamwambia mtu mzima hivi. Kamuulize mfanyakazi wa Ibrahimu wakati amemtuma akamtafutie Isaka mke. Masharti aliyoweka. Leo mabinti wengi wakiwekewa na kuwapia 99.5% hawafaulu. Alisema nikifika binti atakayenipa maji mimi cha kwanza, na akakubali kunywesha punda zangu. Jamaa alikuwa na kundi la punda. Amefika pale dada watu amemwambia naomba maji, akatoa akamwambia na punda wangu anywe. Unaelewa njia za Mungu kweli? Mtu anakwambia unyweshe punda. Hivi mabinti wa leo si 99% unaungana na mimi? Hawanyweshi hizo punda nakwambia. Alafu akija mtumishi, niombee, niombee, kumbe ulishaletewa kundi la punda ulishindwa kunywesha. Sasa mimi nakuombea, mfanyakazi wa Ibrahimu amerudi nyumbani, mimi namtoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mazingira, tukakae kwenye mazingira ambayo Mungu anaweza kukukuta hapo. Mungu anatafutaga mtu kwenye nafasi. Ndio maana alipomkuta Adamu ametoka kwenye mahali alipomweka, alimuuliza Adamu uko wapi? Haina maana alikuwa hajui Adamu yuko wapi, alikuwa anamuuliza kwa nafasi, mahali nilipotakiwa nikukute, mbona haupo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kwa nini leo na upako kutoa mfano wa mabinti, lakini haina maana na wasema tu mabinti au nawalenga vijana wa kiume ambao hawajaoa. Hata wewe mama ambaye umeolewa, kuna wakati kumbe mume ndo anataka akupe zawadi ya gari, anafika kujaribu, anakuja ameyachafua hayo majinsi, we yamechafuka. Akifika kwanza advertise anayavulia mlangoni, akisogea mbele shati inaanguka chini, akienda mbele kiatu lisoksi. Ukiingia unakutana suruali mlangoni. Kwa mama tunavyopenda kupanga nyumba, unavyofoka hivi. Wewe ni kama mtoto hujielewagi, unatupa tupa, silishakwambia nguo chafu weka kwenye kabati. Angalia ile gari ile hapati. Alafu nasikia jirani kanunuliwa gari hapo, mume wako amechangia ununuzi wa gari, ukirudi vita. Ina maana mimi kisiki humu ndani eh? Watu wa nje mnathamini kuliko mimi eh? Eh? Vita inaanzia hapo. Kumbe ulitengenezewa punda unyweshe, ukashindwa kuwanywesha. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Watu wote wakubwa unaowasoma kwenye Biblia waliibuka Mungu akiwa amewatengenezea fursa. Fursa. Ukiwasoma akina Danieli, tunawafahamu akina Danieli baada ya kwamba wako utumwani. Alipokubali yeye kuishi tofauti na wenzie, badala ya kulalamika akaanza kusoma. Hebu twende tukasome Danieli 9 ili uone majina hayajaji ovyo ovyo. Ndio maana kwenye Mithali 31 pale mwishoni anasema mabinti wa wengi wamefanya mema, ila wewe umewazidi wote. Nikiwaga nafundisha makongamano ya kina mama nawaambia, kama na wewe mama uliyeokoka utaletewa watoto wa ndugu ushindwe kuishi nao, una utofauti gani ya kuwazidi na wengine? Kama na wewe ulimkuta mume wako ana mtoto nje, okay, na akakwambia baby, umenipenda ila na vitoto viwili huko nje. Akasema sawa, haina shida. Umeletewa hao watoto unashindwa kuishi nao, utakuwa na utofauti gani? Huyo baba atakuwaje na neno kinywani mwake kusema binti za wengi wamefanya Mimi nichukulie sahani nipakulie niletee. Yaani binti unamtuma kijana hajaoa. Nipakulie, kwani shida iko wapi jamani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uwe na kitu unachoweza kuzidi. Simu ya mumewe ikiita usiku, macho kama ngumi jamani. Anataka ajue nini hapo? Shida yako hujamwaga zege. Ukimwaga zege hata ipigwe saa 8. Ambia mume wangu, pokea hiyo simu. Nani huyo? Na usikilize, unajifanya unatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu tumefanya yale ambayo na wengine wanayafanya, na ndio maana thamani zetu zimekuwa hazipo huko tuliko. Hata ofisini unafanya sawa na wengine wanapofanya. Wengine wanakuja saa 2:30 na wewe unaingia saa 2:30. Niombeni promotion. Bosi anipende. Yule bosi ana neno na mimi. Niombeni, kemeeni, naona kuna pepo ndani, kemeeni kutoka. Wewe ndio pepo eti. Naambiaga watu tufanye kwanza ya sehemu yetu na kuzidi, alafu ndo tuanze kwenda mbele za Mungu kuomba, au washtaki hao, afanye nini, afanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Danieli anasemaje hapa? Danieli, nimekwambia Danieli mlango wa 9. Mlango wa 9 kuanzia mstari wa kwanza unasemaje? Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Huyu ni Daniel, wako utumwani, wote wako utumwani, lakini aliamua kuangalia fursa iliyoko hapa. Anasema okay, nimefungiwa, sina uhuru, ila sijanyimwa vitabu, naanza kusoma. Kuna wengine watu wamewakataa kwenye familia, hakuna mtu anakutana na wewe. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Johnson Suleman, mtumishi mkubwa tu kimataifa. Kama unawafuatilia watumishi wa kimataifa unafahamu, kuna Nigeria yule baba anakwambia yeye alikuwa na tatizo kama sio la kichwa, sikuwa na tatizo gani ambalo lilimpelekea akiwa shuleni wenzake wamtenge. Hakuna mtu aliyekuwa rafiki yake na hakuna mtu aliyekuwa anataka kukaa naye jirani. Anasema kile kipindi ndicho alichokuwa anatumia kuomba sana, kwa sababu akienda darasani ameenda bwenini, bwenini hakuna mtu anapiga naye story. Rafiki yake akawa Mungu. Muda wote amekaa na Mungu, muda wote amekaa na Mungu. Leo anaposimama ni kijana mdogo tu, alikuwa hajaoa. Wakati mwingine Mungu anaseti mazingira fulani, nashangaa mmegombana na yule shosti wa kwanza, mmegombana na yule jamaa, mlikuwa mnafanya naye biashara, ghafla biashara zimekata, ghafla mahusiano yamekata, ghafla nini, unaanza unaenda kwenye maombi, Mungu kimetokea nini? Roho ya kukataliwa imenivaa, pepo la kukataliwa na kukemea, ushinde, Mungu alete wawe wengi mno, si unajua na kicheni patu walinisaidia. Kumbe Mungu anataka ubaki peke yako, upate muda wa kumtafakari, upate muda wa kuomba. Usipoachana na hao marafiki, hautaenda hatua nyingine. Kuna hatua jamani, Semina moja online nilikuwa nafundisha, mwambie unapoenda usitangulize hisia, ukitanguliza hisia hata ndoto utaziona za hisia. Ndio maana leo unakuta kijana sasa, nilifunuliwa nikaota kwenye ndoto, baada ya miezi 3 wameachana. Ulifunuliwaje au nani alikufunulia? Tukianza tunatanguliza tamaa zetu, matakwa yetu, badala ya kumtanguliza Mungu. Mungu alijaribu sana kukwambia huyu sio wewe, umeng'ang'ana tu. Na kwa sababu hiyo hujui Biblia inasema hata shetani anajifunua kama malaika wa nuru. Kuna wakati baba anakuja amekuwa nuru, malaika kabisa, mweupe na yale mavazi uliyoambiwa kwamba anavaa mavazi meupe, anatokea pale anakwambia huyo ndio mume wako. Yeye ukiamka, hata kama linakuzaba vibao asubuhi, mchana, jioni, bado ni wachuma shetani. Haleluya, haleluya. Danieli aliamua kuyatumia. Mtoto wa Mungu, kuna mazingira mengine. Hebu jiulize, wakati Yusufu ametupwa kwenye shimo na ndugu zake wa tumbo moja, jinsi anavyolia, halafu Mungu anaangalia anasema, nakupeleka mahali, vumilia tu kidogo. Anaenda gerezani. Kwanza anaenda kwa Potifa, akajua sasa hapa angalau nimepona kidogo. Anaona anawekwa kwenye mambo ya juu, ghafla amesingiziwa, anaenda gerezani, matumaini yanapotea kabisa. Lakini Mungu anaenda kumchomoa toka kule. Na Mungu alimpeleka gerezani ili akaonyeshe kipawa alichonacho. Ndio maana akaletewa watu wa kutafsiri ndoto. Hakukasirika kusema si mmenitupa gerezani, nakwambia siwatafsiri. Siwatafsiri, si mmeniweka gerezani, siwatafsiri. Angepanda. Kuna wengine akishauziwa na mume, nakwambia haongei siku 6. Anakuja kimenuna. Sio nilipiga juzi. Siku ya kwanza, siku ya pili, kumbe siku ya tatu jamaa alitaka ajioshe akuletee wax. Huyu ni nini? Ndio wale nimewaambia lini, wamama unakuta ameomba, ameomba, niombeni mume wangu, muombeni mume wangu, muombeni, tunaomba, tunaomba. Anarudi saa 4 usiku. Anashangaa amekuja saa 11. Unasikia hey, nini kimetokea leo unarudi saa 11? Jamaa anasema hapana, nilisahau koti, nimekuja kuchukua koti narudi. Umesahau kama ulikuwa unaomba. Jamani, kiliwapata kwenye kitabu cha Matendo ile 12 na kuendelea. Baada ya kuwa Petro amefungwa, Biblia inasema kanisa likajifungia mahali linaomba. Rabashende, Mungu mtoe Petro. Mungu nakwambia mtoe. Wanashangaa mlango unagongwa. Mtu anaenda kuchungulia anasema nimeona Petro, watu wako mzimu wake. Sasa si mlikuwa mnaomba, mlikuwa mnataka nini sasa? Si mnaomba, mnaanzaje kusema ni mzimu wake? Na wewe mama, si tulikuwa tunamwombea asirudi usiku. Sasa mbona anarudi saa 11 unasema nini kimetokea? Au hao baba hao, huyo mke amekusumbua wewe, kila siku unaomba, unaomba, kumbe Mungu ameanza kumbadilisha. Siku nashangaa na kuletea chakula, napiga na magoti, anakunawisha. Mume wangu maji ya kuoga ya moto. Wakati ulizoea unaambiwa kwani ndoo uioni hapo? Unakuta unasema umeweka nini kwenye hiki chakula au unataka kuniua? Wakati mama watu ndo amejitutumua siku hiyo kufanya hivyo, wewe unasema au umeniwekea sumu unataka kuniua. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, vitu ni vingi, muda umeisha, naomba tusimame. Lakini naomba ukafuatilie hivi vitu. Hata ukisoma Mwanzo 26 kuanzia mstari wa kwanza, tunaona namna ambavyo Mungu aliseti mazingira ya nani huyu ya Isaka kuwa tajiri. Alisababisha ukame nchi yote. Isaka nayo akataka kuhama kama wengine wanavyohama. Mungu akasema baki hapo hapo, ndo akachipuka kwenye changamoto. Ukiona mahali popote pana changamoto, ujue kuna kuinuliwa mtu hapo. Samueli kutokea kuwa nabii mkubwa, alitokea enzi za Eli ambapo kulikuwa na kiu ya unabii na neno la Mungu. Wana wa Eli wanapofanya utumwa kule Shilo, kile kipindi Hana alikuwa hana Ukweli, mimi sina mtoto. Sasa nipe mtoto, mimi nikupe nabii. Ilitokea haraka mno. Na wakati mwambie Mungu, si unataka ujenzi wa kanisa ukamilike,